Haki yako niponye, e Bwana wangu, unipe sikio uniokoe, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu siku zote. Nimekukimbilia nisiaibike milele, e Bwana, kwa haki yako niponye, e Bwana wangu, unipe sikio uniokoe, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu siku zote. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari. Wewe daraja langu, e Bwana Mungu wangu milele, e Bwana, tangu utotoni mwangu ukaniokoa, e Bwana, uliyenitoa tumboni mwa mama, uwe kimbilio tena ngome yangu siku zote. Wewe daraja langu, e Bwana Mungu wangu milele, e Bwana, tangu utotoni mwangu ukaniokoa, e Bwana, uliyenitoa tumboni mwa mama, uwe kimbilio tena ngome yangu siku zote. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari. Kinywa changu kitajaza sifa zako na heshima mchana kutwa. Uwe nami nishike mkono wangu hadi mwisho wa dahari.
Mnasemaje kwa hivyo mtamu kama huo? Amina. So ni wakati mwingine nzuri ambaye Mungu ametayarisha mhudumu wa siku ya leo. Wengi wanauliza ni Mining ama ni nani? Yeye sio John Mining. John Mining angekuja lakini akakuwa held up somewhere, akamtuma. Yeye ni Jonah. So wana karibu kidogo tu, majina yanaanza na J. So yeye ni Jonah, ataweza kutambulisha vizuri. Wangapi pamoja nami anamkaribisha wakati huu? Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naona kanisa limekuwa digital kidogo, msijali wazee wanaposhughulika pale. Mimi nitatoa introduction yangu. Najua wengi wamekuwa wakitarajia Brother John Mining, lakini aliniambia tangu karibia wiki 2 kwamba atanileta sehemu ya Cheplaskei, nami katika neema ya Bwana nikakubali. Na leo hii nashukuru kwa sababu nimefika maeneo haya, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ametujalia. Kwa hivyo tutaweza kuendelea pamoja mpaka mahali ambapo Mungu atatujalia tuweze kuwa pamoja, na ni tumaini yangu kwamba utakuwa pamoja nami. Yule wa kuandika utaweza kuandika, yule wa kuandika utaandika, yule wa kusikiza utasikiza, yule wa kutazama utatazama, na kwa pamoja Mungu ataweza kuwa pamoja nanyi. Kabla ya kuanza introduction yangu, nataka msomaji wa Kiswahili. Biblia kama hauna ya Kiswahili niko nayo, nitakupa, alafu tutasoma pamoja. Kwa vijana najua mtasoma Kiingereza na presentation yangu iko kwa Kiingereza. Nani yule atakayenisomea Kiswahili? Kama hauna Biblia ya Kiswahili nitakupa mafungu. Kama hauna Biblia ya Kiswahili nitakupa. Elda, nani atanisomea Kiswahili? Njoo tafadhali. Chukua microphone. Uko na Biblia ya Kiswahili? Sawa sawa. Sawa sawa. Kichwa cha mahubiri yetu siku hii ya leo. Asante. Tutatembea sasa pamoja. Kichwa cha mahubiri yetu siku hii ya leo ni The Valley of Decision Making. Kitu kitambo kidogo. Asante. Tutaangalia kichwa ni The Valley of Decision Making. Valley of Decision Making, ama kwa lugha ya Kiswahili ni bonde la kukata maneno. Kwa lugha ya Kalenjin, wale wanaopenda ni otebwet nekitile ng'alek. Usirudie hiyo kwa sababu wengine hawapati Kalenjin. The Valley of Decision Making. Mimi majina yangu ni Jonah Waitage, mume wa mke mmoja. Mume wa mke mmoja, kwa sababu siku hizi kuna wengine wanaoa wanaume. Baba wa vijana watatu, kwa majina yao wanaitwa Abs. Usiniulize maana ya Abs, wote wanaitwa Abs. Na huyu sio last born, ni acting last born. Kwa hivyo kwa wazazi, natumai mumeelewa na kugundua ya kwamba ninamaanisha nini. Sasa twende katika kitabu chetu cha Biblia, kitabu ni cha Yoeli 3 mstari wa 14. Ndugu, tusomee Yoeli 3 mstari wake wa 14. Biblia inasema nini?
Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukutana maneno, kukata maneno, kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno.
Ndiyo. Ndiyo. La kukata maneno, ndiyo. Mkutano mkubwa, mkutano mkubwa katika bonde la kukata maneno. Kwa nini watu wakate maneno? Ni kwa sababu Bwana Yesu yuko karibu kurudi. Yoeli akiandika maneno haya ilikuwa ni miaka mingi kabla ya Yesu kuzaliwa, lakini akionyeshwa na Mungu alionyeshwa siku za mwisho, last days, Yesu anapokaribia kuja kutuchukua twende nyumbani. Yoeli alionyeshwa siku za mwisho, siku ambazo watu watakuwa wameshindwa kukata maneno, where people will be defeated on decision making. Watu watakuwa wameshindwa kukata maneno. Ninaposema hivyo, ninajua ya kwamba Hivi karibuni, panapo muhula wa mwaka ujao, takriban mwezi wa 8 hivi, watu watakuwa wakikata maneno. Aidha waamue kama watamchagua wa chama A ama watamchagua wa chama B. Lakini si kuja kuongea siasa. Watu saa hizi wako katika valley of decision making, bonde la kukata maneno. Twende kwa chanjo ama tusiende? Uamuzi wako huo. Wengi wako katika bonde la kukata maneno. Niende katika shule la bweni, boarding, ama shule ya malazi, ama niende katika shule ya kutwa ama day school. Bonde la kukata maneno. Kuna wazazi ninapoongea hivi, wengine wako katika bonde la kukata maneno, wanajiuliza nitoke kwa hii nyumba ama nisitoke? Alafu anajifariji, kwa sababu ya watoto tu, acha nikae. Bonde la kukata maneno. Kuna wengine wanajiuliza, ninakosa school fees, niendee politician anisaidie, niendee aspirant anisaidie ama nisiende? Bonde la kukata maneno. Kwa nini tuweze kuwa na bonde la kukata maneno Yesu Kristo anapokaribia kurudi? Swali kubwa, kwa nini kuwe na bonde la kukata maneno? Watoto wetu wanaporejea shuleni, vijana wetu wazuri, wasichana wetu wazuri wanapojitayarisha kurudi shuleni, mbona kuwe na bonde la kukata maneno? Kabla ya kuweza kwenda hapo, napenda kutoa hadithi fupi kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu, nataka kutoa hadithi fupi tu ndio tuweze kuandamana na watoto. Katika kijiji kimoja palikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ni chokoraa. Kijana mmoja alikuwa ni mapipaa. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa kutupwa, mtoto wa mtaani. Kijana huyu sitampatia jina, nimwite tu ni chokoraa. Siku moja chokoraa huyu katika zile hatua za omba omba, katika zile hatua za kutafuta tafuta, nipe nipe nipe, nisaidie nisaidie, akapata mzee mmoja akamwambia, boss, naomba 20 bob. Yule boss akamwambia, sasa sitakupa, nataka nikusaidie maisha yako yote. Unaona ile nyumba ya mawe ile? Ninaona. Enda ukifika hapo, bisha mlango. Utakapobisha mlango na ufunguliwe, ukiulizwa unaitwa nani, useme ninaitwa John 3:16. Atuseme ninaitwa nani? John 3:16. Akasema hivyo tu. Akamwambia sasa nenda. Yule kijana akatoka akaenda pale akakuta mama mwenye yule nyumba, akabisha mlango, akafunguliwa. Mama kuangalia ni mtoto amedhoofika sana, anakaa kana kwamba ako na njaa. Isitoshe, akamwona yule mtoto amekaa na matambara, ako na matambara. Alafu huyu mtoto msichana, toa vile vitu kwa mikono haraka, vitoe tu vyote, toa nikiona, zitoe ninapoziona. Asante. Yule mtoto alipoulizwa, mtoto, habari yako? Akasema nzuri mama. Ehe, mtoto nikusaidie nini? Akasema niko na njaa. Unaitwaje mtoto? Akasema naitwa John 3:16. Oh, unaitwa John 3:16. Karibu sana. Akakaribishwa pale. Alafu unajua nyumba zingine ambazo ninaita za kibinafsi, unapoenda unatoa viatu. Sasa kijana chokora atatoa wapi viatu? Aache nje. Akaambiwa ingia vile ulivyo, maana sasa haezi toa viatu, lakini mguu ni chafu. Akaambiwa karibu, akapelekwa, akaoga. Akaoga kwa nyumba nzuri, inakaa metameta, ni nyeupe, kila mahali kuna tiles nyeupe.
Akaoga, akavalishwa nguo mzuri. Ai, akaanza kushindwa, mbona huyu mama ananitreat hivi? Akaambiwa John 3:16 karibu mezani, akakula. Alipokula akakunywa. Akaambiwa kuanzia leo wewe utakuwa mtoto wa hii nyumba, usiende kuombaomba tena. Kuanzia leo utakuwa ukilala nyumba hii. Mtoto akalala kwa kitanda, akarukaruka juu ya kitanda. Hii, hata mimi ninaweza lala kwa mattress. Anarukaruka, analala juu, anarukaruka, anasimama, anarukaruka, anapiga magoti, anarukaruka. Akaanza kuangalia ukuta, kuna taa nzuri, picha nzuri zimechorwa za cartoon, nyumba ya mtoto. Akasema yani, kwa sababu ya John 3:16 nimekula nikashiba. Kwa sababu ya John 3:16 nimelala mahali mzuri, niko na nguo. Kwa sababu ya John 3:16. Siku moja mtoto akamuuliza mama, na kuuliza mama, kwa nini ulinikaribisha na kunifanyia vizuri, ukanilea, ukanipa chakula na sasa hivi umenipeleka shule? Akamwambia kwa sababu wewe ni John 3:16. Akamuuliza John 3:16 ina maana gani kwako? Mama akamwambia njoo. Akamfungulia Biblia. Alipomfungulia Biblia akamsomea Yohana 3:16 inayosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Wewe ambao umesema wa pekee umeanguka. Biblia inasema akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So wewe unanikumbusha upendo wa Mungu aliyenipenda nilipokuwa mwenye dhambi wa kutupwa, akanileta akanifanya mtoto wake. Hata mimi nimekupenda kwa upendo wa Mungu, nami nimekuleta ndani. Kwa hivyo kuna Mungu anayenipenda na anakupenda. Mtoto akajifundisha juu ya Mungu. Bwana asifiwe. The valley of decision making. Ulimwengu ama bonde la kukata maneno. Kwa nini tuweze kusema kuna kukata maneno? The valley of decision making. Naanza na wazazi. Wazazi, tunapozungumza na kusema the valley of decision making, kitabu cha Maombolezo, Lamentation. Kabla ya kufungua, samahani kidogo, naomba niwekee speaker kidogo. Usiguze hapo, niwekee ile waya ya speaker hapa kwa ehe, ndio hii cable. Wazazi, kwa nini niwaambia kwamba tuweze kukata uamuzi? Watoto wetu wanapotea. Sikiliza sauti pale.
And villagers at Kapsoya Elgeyo Marakwet subjected five secondary school students to fair beating after they were allegedly found engaging in sex and alcohol. The four boys and a girl from Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet counties are reported to have been living together since schools opened for second term. Elvis Kosgei reports from Uasin Gishu County.
Kipkorgot Estate in the sprawling Kapsoya sublocation.
Tunatarajia watoto wetu waende shule, na tunapotarajia watoto wetu waende shule, hii sijatoa katika vitu vya internet, hiyo nimetoa kwa KTN News, ilikuwa za siku zilizopita. Hapa hapa Uasin Gishu, si ni Uasin Gishu hapa hapa ndio nikasema wacha nilete video yenu hapa hapa. Watoto badala waende shule wameanza kwenda wakaanza kufanya uasherati na ulevi. Kwa nini tuseme the valley of decision making? Watoto wetu wanaangamia. Tunawaleta, tunawalea vizuri, tunawaleta katika kichwa cha Kristo, tunawaleta katika kumcha Mungu, wanaenda wanapotea. Wazazi, tufanye nini shule zinapofunguliwa? The valley of decision making. Je, tufanye nini? Kitabu cha Maombolezo ama Lamentation sura yake ya 3, sura ya 2 aya ya 19, Biblia inasema nini?
Inuka ulalamike usiku,
Inuka, lalamika mzazi, usiku usilale. Watoto wetu wanaelekea kufungua shule wiki ijayo. Wazazi tuamke, tumlilie Mungu usiku, tumlilie mchana na usiku. Tumezoea tu kuombea watoto wetu ile tunaita 100 meters prayer. Kuanzia leo maombi ya 100 meters Ninapiga marufuku kwa hili kanisa. Mnaweza niuliza maombi ya 100 meters inafanyaje? Si nyinyi ni wanariadha, mimi ni mwanariadha. 100 meters tunafanya hivi. On your marks, set, go. Maombi ya 100 meters ni ile tunasema God bless this food in Jesus name, na umeanza kukula. Hiyo si maombi, tumepiga marufuku. Hatunaenda Mungu tunapolala tubariki kwa jina la Yesu. Amen. Unakimbia wapi? Wazazi, ni wakati wa kuomba. Unaomba mpaka unalia, unasema Baba, angalia Kibet kabisa, angalia Kibet anaenda academy, na academy hii ni ya duniani. Baba, lilia Mungu. Endelea.
Mwanzo wa makesha yake.
Yaani mwanzo wa makesha za usiku, kama utaweka iwe ni saa 3, iwe ni saa 6, iwe ni saa 9, saa 12, omba, weka alarm. Saa 9, saa ngapi? Weka alarm. Amsha mke wako, amsha mume wako. Baba, baba, amka tuombee watoto wetu. Wacha kusema Mungu bariki watoto wangu wanapoenda shule kwa jina la Yesu. Unaharakisha nini? Umeshabarikiwa, and that is why you have those children. Uko nao watoto kwa sababu umeshabarikiwa. Lakini sasa uwaweke wakfu, wazingire kwa damu ya Yesu. Nataka wale wazazi wataamka waende mpaka nyumba ya mtoto usiku. Kuna watoto hawalali, vituko wanafanya usiku, wanabebwa, literally wanabebwa na shetani, wanachukuliwa. Unapata mtoto ako pale physically lakini hayuko, ameenda mahali kwingine, analimishwa na kufanyishwa vitu vya kishetani. Mtoto amechukuliwa. Wazazi tunaketi, tunalala, tunaamka, siku inaenda. Mtoto kesho unaanza kuangalia grades inaisha, nini inatendeka sijui. Mtoto wangu na alikuwa mzuri kanisani, alikuwa Pathfinder. Hata nimeona kabisa kiongozi master guide akiingiza watoto kwa devil worship. So usishangae, lazima mzazi uchukue jukumu. Bulls by the horns, shika kabisa ng'ombe, pigana naye, pigana na ibilisi. Ukijaribu kukomboa watoto wako, lia kabisa mchana na usiku. Endelea ndugu.
Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga
Ehe. Ndio. Kwa sababu ya uhai wa watoto wako wachanga wanaonafanya nini?
wazimiao kwa njaa mwanzo
Wazimiao kwa njaa mwanzo wa nini? Njia kuu.
njia kuu.
In the streets our children are perishing. Pale katika mitaani, katika njia kuu, watoto wetu wanaharibika. Juzi shule imefungwa. Nakaa pale Nairobi katika sehemu zinaitwa Laiser Hill. Nashiriki Laiser Hill SDA Church. Nakaa pale, shule zimefungwa. Jioni naenda kununua mboga. Maajabu niliona mpaka nikasema, na watoto wazazi wao wako kazini, wana time. Jioni kuanzia saa 1 saa 2 wazazi wanaingia. Unapata mtoto pale nyumbani ndiye anatengeneza sapa, anafanya vitu vyake, anasoma, ako very busy. Unasema mtoto wangu anasoma. Wapi? Watoto niliwapata wasichana wa standard 8, wasichana wa form 1, form 2 wanatembea. Yani nguo ina hang karibu na yani chini kidogo tu kwa chakula ya mtoto, nguo ina hang hapo. Yani na hiyo ni shati. Zamani walikuwa wa rika yangu tulikuwa tunavaa tumbo cut. Lakini saa hizi sio tumbo cut, yani ina hang tu hapa kwa chakula ya mtoto. Akiinua mikono hivi, chakula ya mtoto yote iko nje. Watoto, wazazi mnanipata? Hello, am I speaking to someone? Naongea na binadamu ama na watu? Asante. Nasema hivi, nikaangalia, yani hapa ina hang. Yaani mtoto asiinue mikono hivi utaona maajabu wazee. Huko chini amevaa, zamani tulikuwa tunavaa pipe na skin tight. Saa hizi sasa kuna kastretcher. Elda hiyo hujui, wachana na sisi, hiyo tunajua. Wanavaa kastretcher. Zamani hiyo stretcher tulikuwa tunavalisha watoto kama hawa. Unaona mtoto kama huyu, tulikuwa tunavalisha watoto kama hawa ili ikishika ishike pamoja na pampers vizuri. Alafu sasa ndio tunamvalisha nguo zingine. Sasa wasichana wetu ndio wanatembea nazo. Watoto wetu wanakufa mitaani, alafu nawapata tena anajaribu kabisa kutingiza ndio.
Watoto wetu wanakufa mitaani, sio unga, sio madawa ya kujidunga. Watoto wetu wanapotea, vijana wetu kwa wasichana wanapotea. Lazima wazazi tuamke. It is a wake up call. Lazima wazazi tuseme nini imeharibika? Watoto wetu wanakufa mitaani, madawa ya kulevya yamezidi, usherati na kujiunga na mashetani. Ninapoongea hivyo, msiniambie ati oh, hiyo vitu hatuna hapa. Siku moja mama mmoja katika sehemu fulani nisiyoitaja akaja akatuambia tukiwa katika mkutano wa vijana. Mimi wanaenda mikutano ya vijana sana. Ilikuwa ya juma moja. Akaja akasema, mtumishi, niko na mtoto hapa, nimemlea kanisani lakini amefukuzwa na mwalimu mkuu. Nini? Alifukuzwa kutoka Nakuru, nimemleta hapa nyumbani, ameingia shuleni tena amefukuzwa kwa shida hiyo hiyo. Shida ni nini? Mwalimu mkuu anasema anatishia watoto wengine kwenye bweni usiku, on the dormitory usiku. Kivipi? Anasema saa zingine anatoa masauti kama za paka ama za wanyama wa pori, na saa zingine hata akasema huwa watoto wanamuona ametoweka. Tukamuuliza mtoto ni hivi? Akasema hapana, hata ninasoma mimi ndio naongoza ibada shuleni. Hii ni kuwekelewa. Nikamwambia ukiliwekelewa katika shule ya Nakuru, hapa nyumbani tena umewekelewa? Sawa sawa. Tukaambia mama njoo hapa, tulikuwa na mchungaji na mtumishi mwenzangu, tulikuwa tunahudumu pale. Nikamuita, haya njoo tuombe. Tukaombea mama, tukaambia mama, sasa umesikia tumeomba, hebu tuache, toweka kidogo, enda pale nje utungoje. Tukachukua mtoto tukamweka kwa room. Tukamwambia mtoto wasemaje? Akasema mimi hata sina shida, sijui kwa nini watoto wananiwekelea. Imagine hata mimi nalala usiku mpaka asubuhi na sisikii vitu watu wanasema. Sasa tumeshafukuza mama, tuko peke yetu. Mtoto piga magoti. Watumishi, ni wakati wa kukomboa mtoto. Tumeanza kuomba tu hivi, mtoto chini pa, ameanza kuongea vitu vingine, ameanza kugaagaa chini. Tukamnyaka mtoto, tukamwombea, tukaita nguvu za Mungu, mtoto akapona. Akaanza kutuuliza niko wapi? Tukamwambia hujui mahali ulikuja, uliletwa na mama yako. Ako wapi mama yangu? Ako pale nje. Mama alipoitwa asikie vituko mtoto amekuwa akifanya, zile hatua ameingia kusoma Biblia. Ukianza kutembea na Biblia hunitishi mimi. Je, kilicho ndani yako ni nini? Alikuwa anachukua Biblia, alikuwa anaimbisha kanisani, alikuwa anasoma, alikuwa anaomba, na hiyo haikumsaidia. Lakini alikuwa ameingia secret societies. Je, wazazi wetu tunajua watoto wetu wanakaaje? Je, watoto wetu wanapoenda shule unaangalia character ama unataka kumwambia umeweka Biblia yako kwa bag? Anaweza kuwa anaibeba kama sanamu. Je, umekuwa ukiambia mtoto wewe ukiomba kwa shule na huyo mtoto amewahi omba nyumbani ukasikia vituko anaongea, ama akianza kuongea anaanza kusema Cherono, hebu omba. Je, wazazi tuko pamoja na watoto wetu ama watoto wetu wanaendelea kivipi? Narudi upande wa vijana. Je, vijana sisi tunakata uamuzi ama vijana tunaweza kudanganywa? Unapofika katika marafiki wabaya wakakwambia wacha tufanye kitu fulani, je, waweza kusema hapana ama utashirikiana nao? Je, vijana tunaweza kusimama ama Biblia inatuambia nini? Kitabu ni cha Maombolezo 3 aya yake ya 27. Biblia inasema nini?
Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Ni vyema sana vijana wachukue nira, yoke, wakati wa ujana wao. Kama kuna vitu ambavyo vinaitwa nira, your yoke, chukua sasa hivi. Nira ya kwanza, masomo. Kama kuna nira ya kwanza inastahili uchukue saa hizi ni masomo. Ng'eng'ana nayo. Fashion haitakupeleka mahali. Wamama wetu walikuwa na fashion. Usifikirie nyinyi ndio mmeanza fashion. Mamangu mimi, ijapokuwa sasa amelala, zama zao kulikuwa na dance nzuri sana. Wachia hii yenu ati mnasema kamatia juu, kamatia chini. Na hata uimbi na taratibu yetu ilikuwa ya wazazi wetu ilikuwa na taratibu angalau. Ilikuwa unaimba twist, at least na umeshika mwitu na twist. Lakini yenu ati kamatia chini alafu na vingirika. Hiyo yenu ni hasara. Fashion hujaiona. Shika nira yako kwanza ya masomo.
Hatunataka kuvaa nguo, nguo haiishi. Wazee walivaa bell bottom. Uliza hawa kina baba zenu, generation yao kulikuwa na bell bottom, wacha hii yenu, na kulikuwa na kiatu ya wanaume. Mnafikiria nyinyi ndio wa kwanza kuvaa high heel? Wazee wetu walivaa high heel tena kubwa, tena ilikuwa kubwa sana, alafu unavaa bell bottom na nywele unaweka afro. Nyinyi mnajua afro kweli? Unachanua nywele zinakaa kubwa hivi, alafu kwanza sasa ili uonekane mtaani umezidi, unadunga kichanua kando hivi. Na hiyo kichanua ilikuwa ya miti, achaneni na hii ya plastic. Alafu sasa kiatu yenyewe ilikuwa high heel na sole ya kiatu ilikuwa double size ya hii mguu wangu. Alafu natembea sasa hivi. Sasa ukidance, wachaneni na hii yenu. Ulizeni wazee. Ukifikiria wewe ni wa kwanza kuvaa miniskirt, uliza nyanya yako. Kuna wakati ilikuwa wakati wa miniskirt. Wamama walikuwa wanavaa miniskirt, wanachoma nywele. Hakukuwa na salon. Hatunaenda kuingia kwa mkebe unawekewa chemicals, na mwenye anakuwekea chemicals tayari amevaa gloves. Hauoni ni hatari. Yetu ilikuwa unaweka mkebe moto, makaa ya moto, unapaka mafuta vizuri ya ng'ombe, unachukua ile kimkebe iko na moto, unapitishia hapa. Ilikuwa smart ama vipi enda? Haiendi fashion, haiendi popote, itaenda iende iishe irudi. Nina hatari kwamba hata sasa hivi wamama bado mko na petticoat, wasichana wetu angalieni, si mnawajua, si walitoka nyumbani, hawana kabisa. The worst thing, hata sasa hivi wa town hawana panty. Generation yetu vijana, ni lazima tushike nira yetu wakati wa ujana, tuamke, kwa sababu tuko katika bonde la kukata maneno. Wakati watu wote wanapofuata hiyo mtindo, je, wewe? Watu walipomwacha Yesu, Yesu akaambia kwamba tazama, watu wote wamekuacha. Yesu akageukia kina Petro akamuuliza, na je, nyinyi munataka kuniacha? Wakasema, Bwana, hatutakuacha maana wewe ndio uko na maneno ya uzima. Je, wakati watu wanapoacha Ukristo, wakati watu wanaacha na kufuata ubinadamu, udunia, Yesu anapokaribia kurudi, je, wewe? Ni vizuri kijana achukue nira yake akaze masomo. Wewe baba yako ako na shamba kubwa, ako na nyumba ya mawe, uishi kwa hiyo nyumba, hiyo ni ya kukusaidia unapotafuta yako. Hiyo nyumba baba yako na mama yako ndio watakuwa aking'ara nayo, na utatoka wewe ni jirani. Hey, youth, wewe ni jirani, utatoka kwa hiyo nyumba utafute baba mwenzako, mama mwenzako, uishi kwa hiyo nyumba yako. Na sasa kama baba yako aliishi nyumba ya matofali, kwa nini wewe usiishi ya mawe? Kama baba yako aliendesha Nissan Sunny, kwa nini wewe usiendeshe ka V8? Wewe unajua sisi tulizaliwa na umaskini, hakuna kwetu hata ako na baiskeli. Kaa hivyo hivyo. Lakini yule ambaye anajikaza achukue nira yake akiwa kijana, hatalia akiwa mzee. Unapata sasa watu wanaambiwa someni kwa bidii, someni kwa bidii ili kesho uwe na kitu kizuri. Saa hii ukijikaza, mwisho utastarehe. Sasa hivi mimi nilijikaza nikasoma kivyangu. Sasa hivi nikifika nyumbani, and I quote, mobirtoige en mbar, yaani siendi kujikaza shambani. Naendanga tu nasimama hivi nasema, nani alikuwa analima pale chini? Naambiwa ni fulani, enda muite. Watoto wanatumwa. Mbona hapa haijaisha? Mtu mzima mkubwa kuniliko kwa umri anakuja anatetemeka, anasema aki nilikuwa nimeshikwa na kahoma, watoto walishikwa na kahoma nikakosa kuja jana na juzi. Ninamaliza aki ninamaliza kesho. Na yule mtu mzima anajitetea. Usipokuja kesho umalize na pia mwingine kazi. Aki anaweza piga magoti akiniambia usifanye nini? Usipee mwingine. Ninaweza kuishi saa hizi ni starehe kwa sababu nilijikaza nikasoma. Unapokuwa darasani uliza maswali walimu, inua mikono. Raise up your hand ili siku za mwisho uache kuinua mikono. Usipoinua saa hizi darasani unakaa tu ndum. Uko na swali? Uko na jibu? Mwalimu nani ako na any question? No question, no answer. Usipoinua mikono saa hii ukiwa shuleni, utainua ukishamaliza. Kivipi? Utapata jamaa badala ya kuinulia mwalimu sasa na kusema niko na swali mwalimu, utakuwa ukipata amekaa pale town Eldoret, Cheplasket, Cheptiret, Burnt Forest, ako pale akasema hoi hoi, Mikono sasa ndio unaenda. Niaje unaenda? Inua mikono saa hizi, uepuke kuinua baadaye. Watoto wetu wa Kristo lazima tujikaze. Kitabu cha Yohana wa kwanza, Biblia inatuambia nini? Sura ya 2 aya ya 14. First John chapter 2 verses 14. Nawaandikia, endelea. Yohana wa kwanza 2:14. Elda, tuko pamoja? Yohana wa kwanza 2:14.
2:14. Yohana Mtakatifu.
Yohana wa kwanza, First John, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 14. Inasema nini?
Nimewaandikia ninyi akina baba,
Nawaandikia enyi kina baba.
kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo.
Ehe.
Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na
Ehe. Sasa nataka hapa peke yake. Nawaandikia enyi vijana kwa sababu gani? Mna nguvu. Kwa nini tukate uamuzi sasa? Ni kwa sababu vijana wana nguvu. Kwa nini wa devil worship wanachukua vijana, hawachukui wazee? Si kuna wazee wanaweza fanya hiyo kazi ya devil worship. Kwa nini hawachukui wamama? Wanachukua vijana because you are strong. Na anajua vijana wakikaza imani, wakazane katika nyumba ya Mungu, ufalme wa Mungu utainuka na hatimaye tutashinda. Lakini akasema heri anyake vijana awapeleke katika upotovu, ili anapowapeleka katika upotovu vijana wetu waweze kupotea. Swali ni hili: je, nguvu zako wewe kijana unaamua kumtumikia nani? Je, utatumikia miungu na shetani ama utamtumikia Mungu? Uamuzi wako sitaki kuusikia. Uamuzi wako utadhihirika siku ya hukumu. Usipoamua sasa, utajikuta umechelewa. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalme wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. Kimbia, utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalme wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. Nawaandikieni vijana kwa sababu mna nguvu. Je, nguvu yako utatumia kufanya nini? Kutishia wengine? Nguvu yako utatumia ni kufanyia nini? Kumwimbia Mungu? Je, nguvu yako utaitumia kivipi? Kuwa advertising agent wa shetani. Unajua unapovaa nguo fupi, ninapoangalia katika butchery zote za hapa duniani, ama tuseme Kenya kwa sababu nimezurura Kenya yote, unapoangalia katika Kenya nzima, butchery zote, wote wanaweka nyama na wanaweka kioo. Ni watu ngapi wamewahi ona nyama imefungiwa ndani ya duka na inauzwa? Swali la pili, ni wangapi wamewahi ona boutique ambaye haina nguo nje imehangiwa? Boutique ni nyumba ya kuuza nguo za kuvaa. Ni wangapi wamewahi ona nguo, nyumba ya kuuza nguo na haijahangiwa nguo nje? Oh, kwa nini? Hiyo inaonyesha kitu nimeonyesha, ninasema ni nyinyi mmesema. So, ikiwa mwili wako sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani itaonyeshwa. Siku hizi wasichana wetu wanavaa question mark until we are questioning their character. Oh, wamama mnanishangaa, question mark ni nguo inakaa hivi. Umeona question mark eh? Yaani akikaa hivi inakaa question mark. Wamama wetu wanavaa nguo mzuri ya adabu. Tunajiuliza, are you advertising agent ya shetani ya kwamba kuna sehemu za mwili wangu? Unajua ikianza kuonekana hapa unasema nauza hapa juu. Ikianza kuonekana hapa chini ninauza hapa. Mnatuvalia trouser zimeteremka huko chini, nguo zingine zinaonekana za ndani, inaonyesha kuna kitu nauza huko nyuma. Je, wewe ni advertising agent wa shetani ama wewe unauza ufalme wa mbingu? Uamuzi ni wako. Kwa nini sasa tuwe Wenye kukata uamuzi. Why the decision making? Kwa nini tuweze kukata uamuzi? Namba moja, wewe si wako binafsi, wewe ni mali ya mwingine. Kitabu cha Korintho wa kwanza 6:19 mpaka 20. Wewe sio mali yako. Mimi sio mali yangu. Kuna mtu anayenimiliki mimi, sio mzazi wangu. Hata mzazi wangu kuna mtu anayemumiliki anaitwa Mungu. Na mwili wangu sina uwezo juu yake, kama vile Sabato sina uwezo juu yake. Watu wengine wanapojiuliza ati oh, sijui tulikutafuta Saturday, nikamwambia That is not my day. Hiyo sio siku yangu. Unaniuliza nilikuwa wapi? Ati ulinitafuta Sabato. Hiyo sio siku yangu. Na kwa sababu sio siku yangu, sijitetei na sikwambii mahali nilikuweko. Mwenye hiyo siku ajitetee, mwende muulize Jonah alikuwa wapi. Hiyo siku siwezi itetea, ni mwenyewe anaitetea. Hata huu mwili sio mimi ninautetea. Hata ninaposafiri siutetei. Kuna anayetetea ambaye ni mwenyewe. Tukiwa na vijana niwauliza, nyinyi mnajishughulisha na school fees? Wakasema wazazi wetu ndio wanajishughulisha. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, kuna anayekushughulikia, mpelekee shida zako. Kwa nini sasa tujitaabishe? Uamuzi tunaotaka kukata tujue, number one, you are not your own. Wewe si mali yako. Wakorintho wa kwanza 6:19 mpaka 20.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
Ngoja kidogo, hajasema roho. Unajua unapouliza wamama wengine, wacha nisiharibu nini yangu na vijana sana. Unapouliza wamama wengine wanakuambia, unajua ya kwamba ninavaa hivi kwa sababu mume wangu nisipovaa ataendea wengine huko nje. Shame on you. And I quote this in Kikale, yani shame on you ni ikoege. Kwa nini? Yani umesahau hata huyo bwana wako si wako, kuna mwenyewe. Wewe mwenyewe si wako, ni kuna mwenyewe. Mimi nimenunua simu na nikanunua iko na warranty. Ikiharibika kabla ya warranty kuisha, narudisha. Nimenunua ni Samsung, ninarudisha kwa saa. Yaani wewe umepewa simu inaitwa husband, unalalamika imeharibika, unachukua spana unataka kutengeneza. Nani alikupatia ufundi? Na wewe si mwenye kutengeneza. Si urudishe kwa kampuni. Kwa kampuni ni nani? Si ni Mungu? Wa mama alo, si upeleke kwa Mungu hiyo Samsung imeharibika. Hiyo husband imeharibika, peleka kwa Mungu, mwambie hii kitu uliniuzia Mungu na imeharibika, nimekurudishia kutengeneza, ama unipatie mpya. Si hivyo ndio watu wanafanya kwa warranty? Halo? Kama kitu iko kwa warranty ikiharibika, unapeleka kwa fundi ama unapeleka kwa kampuni? Na sio wewe uliangusha, iliharibika kimitambo. Kama iliharibika kimitambo, wanaangalia kama wanaweza rekebisha. Wakiona warekebishi, wanatengeneza, wanakupatia mpya kabisa, brand new. Wewe umeshindwa na mke wako, unataabika, unataabika, hii unataka kurekebisha, unachukua spana, unachukua kisu unatoa. Kwa nini unataka kujiplease? Oh, ati sasa ingine unataka kutoka hata kanisani saa 5, ati niende nimpikie ndiye anipende, sijui wacha nimpelekee samaki na nimpelekee nguo mpya ndiye anipende. Hii mama ameharibika, sijui atarudi kwa. Wacha kutaabika. Pelekea the manufacturer. Anajua ni wapi, ataingiza kwa kompyuta yake, ascan. Jonah. Shida akili. Shida akili iliingilia wapi? Aliwatch pornography. Formatting. Formatting. Tip. Anagusa button, ana format, anakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, naongea juu ya vijana. Why you are not your own. Au hamjui ya kwamba miili yenu, ukiwauliza wengine wanakuambia Mungu haangalii nini? Mwili anaangalia nini? Ulisoma kwa Biblia gani? Unless in the demonic Bible. Nimejaribu kusoma Biblia. Nimesoma ya Kiswahili Mwanzo mpaka Ufunuo. Nimesoma ya Kiingereza Good News Mwanzo mpaka Ufunuo. Yani Genesis to Revelation. Genesis chapter 1 verses 1 to Revelation chapter 22 verses 21.
Na nimesoma yote nikagundua iko na chapters 1187. Nikarudi nikarudia tena New Testament nitafute. Pengine New Testament imekuja ikasema Mungu anajali roho. I came to believe na nikagundua ya kwamba hakuna mahali Mungu ametaja akasema anajali roho, ajali mwili. Au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ukisoma Warumi 12:1, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. So Mungu pia anajali mwili wako. Wewe si wako binafsi, wacha kuringa naye. Unapata wasichana wetu wazuri sana, wamepewa nywele nzuri za Mungu za Kiafrika, nywele ngumu ya Kiafrika. Unataka kuwa kama za mzungu, ati ndio ukifanya hivi inafanya hivi, mpaka zingine zinakuja ati kuzuia macho kidogo. Kwani wewe ni wa Illuminati ndio uzuia macho moja, alafu unapata hataki kutoa, anafanya na kidole hivi. Actually ya nini ikusumbue? Unapata leo inawekwa iangalie nyuma, kesho inawekwa iangalie mbele, kesho inawekwa iangalie juu, kesho inawekwa iangalie side. Mbona tabu? Unajitabisha nini? Furahia kile Mungu amekupatia na useme si wangu. Mungu ungetaka za wazungu, wewe mwili ni wako, ungeiweka. So sijitabishi Mungu. Kama ni mbaya ni ya, kama ni nzuri ni ya. Na kwa sababu aliona na akasema you are fearfully and wonderfully made. Hata mimi Mungu nina appreciate. Nikijiona hivi kwa kioo ninaona sura ya Mungu. Lakini mwingine akijiona kwa kioo anaanza kusema na haka kaalama keusi haki kangetoka. Anajaribu, unafinyia nani? Ni yako uliiweka. Kama si uliiweka si uitoe. Halo vijana, hata unaenda unajiona mimi ni mweusi kama kiatu ya Jona. Unataka kujibleach. Kwani wewe ndio ulijiweka rangi ama ulijipaka kiwi? We, you are not your own. Wewe si wako binafsi, Mungu anakumiliki. Na kama Mungu anakumiliki, jambo la pili, wakati wa kukata uamuzi ni kwa sababu muda ni mfupi sana. Kitabu cha Zaburi 90 mstari wake wa 12, Biblia inasema nini? Kitabu cha Waamuzi, cha Zaburi, samahani, Zaburi 90 verses 12, Biblia inasema nini? Yes, tufundishe kufanya nini?
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Ili yani tuambie Mungu atufundishe kuhesabu siku zetu ili tuwe na moyo wa hekima. Wacha niwaambie wasichana, ukiringa saa hii mko na expiry date. Wanaume hawana. Hata mimi saa hizi nimeshapita miaka 40 kitambo. So usifikirie mimi ni mdogo kama wewe. Lakini saa hii nikitaka kuoa kasichana kadogo, wa mama nitaoa ama sitaoa? Msichana wa 35 years kupata mume ni rahisi kweli uongo? Unasikia watoto anasema ni wa? Yaani ni ngumu kabisa, una expire. Sasa ukiwa na miaka 12, miaka 25 unaringia nani? Kaa, ambia Mungu nifundishe kuhesabu siku zangu. Zina expire. Ili nihakikishe nimekimbia na hii mambo ambayo yako niharakishe. Wacha nikupigie miaka haraka haraka kina dada, Mtanisamehe kwa sababu mimi nimeguza nyinyi sana. Msichana unatakiwa kuvaa nguo nne katika maisha yako. Ukicheza na time, ukicheza na nini? Time is limited, time is money. Mwenye alisema time is money, wacha nimuongezee. Time is money and is life. Time is life. Wacha nikupigie nguo nne. Msichana yeyote kuanzia huyu mpaka wa mama, uvae nguo ngapi? Siongei ati ile ya ndani ya juu na ya kadhalika, hiyo ni yako, acha kunifikiria hivyo. Sijasema hiyo. Nasema uvae nguo ngapi? Nguo ya kwanza uivae kwa miaka 12. Tufundishe kuhesabu siku zetu, eh? Miaka ngapi? Hiyo miaka 12 utavaa ya rangi moja kwa miaka 8. Ubadilishe rangi, uvae ingine kwa miaka 4. Inakuwa miaka ngapi? Hiyo inaitwa school uniform. Yaani uvae za primary miaka 4, Ubadilishe kidogo, uvae za secondary miaka ngapi? Uvae miaka 12. Baada ya miaka 4 uvae nguo ya ngapi? Hakuna kuruka. Ukiruka utapitwa. Na utaanza kusema aki watumishi wa Mungu niombeeni, sijaolewa mimi. Uliruka nguo. Ukataka kuvaa yenye mbele kabla hujafika wakati wako. Nguo ya pili unaivaa baada ya kuvaa miaka 12 ile ya kwanza, unangoja miaka 4 unavaa nguo ya pili. Hiyo nguo inaitwa graduation gown. Ah, kina dada halo? Yaani hiyo nguo ukivaa uwe na miniskirt, uwe umevaa nini, inafunika hiyo ujinga yote. Yaani huyu mtu inasemekana amevaa, amepata hekima, amepata maarifa. Umeshaona kitabu, kitabu siko na uzi, unavalishwa kitabu kichwani, eh? Si mnaona unavalishwa kitabu, kauzi kanakuja hivi, alafu unavalishwa nguo yenye inafunika ujinga ujinga. Yaani huyu jamaa amevaa kitabu, amesoma sana, amefunika ujinga wote kwa maisha yake yote. Nguo ya ngapi? Ya pili. Na sasa hiyo unavalishwa hiyo kitabu, unaambiwa umepatiwa uwezo wa kusoma. Yaani hata hujasoma. Hata kama umevaa kitabu ndio umeambiwa sasa uanze kujaza akili yako kitabu. You have now been given power to read. Hivyo ndio wanasema. Kumbe kabla hujamaliza university haujafanya nini? Hatunapata mtoto. Habari yako nzuri. Imi atara. Kiata sukul. Yaani uko ngapi? Nimemaliza shule. Ulimaliza na ngapi? Class 8. Hapa ni mzuri. Elda mwacho chi, si ndio? Yaani nyeyu is upstairs upright. No, it is not. Kama mwenye amemaliza university anaambiwa has been given power to read. He has never read. In fact now he's being given power to. Yaani ni kama umesema umeweka gari mafuta ndio uanze safari. Nguo ya pili unavalishwa graduation gown. Kina dada tuko pamoja na mimi? Hiyo ni baada ya miaka ngapi tena? 4. Ndio unavalishwa hiyo nguo. Nguo namba ngapi? Hiyo ilikuwa ni nguo namba 2. Twende nguo namba 3. Huwezi ruka, ukiruka ujue siku zote za maisha yako utataabika na wewe hautakuwa umejifundisha kutunza muda. Nguo ya tatu. Nguo ya tatu unapovaa wamama wanakubeba. Ai, Bwana asifiwe. Yaani hata mama yako na wamama unaonaga kanisa hapa, siku hiyo wanakubeba. Unaona wazee wanako na magari hapa, unachagua. Hiyo ni Toyota Corolla, ako ni ka Allion, ako ni ka Wish, ako ni ka Mercedes, nabebwa na Mercedes. Sababu ya nguo ya namba ngapi? Unaringa siku hiyo, na kweli uko na haki ya kuringa. Ukiingia kanisani kwa ile mlango ile ile, ukiwa na hiyo nguo, tunasimama. Hata mnenaji anasema ananyamaza, kila kitu inanyamaza, mwenye inabaki tu ni mpiga vinanda, wewe una match, na ukitaka kusimama kwanza unasimama, hakuna mtu anakuuliza, na kanisa nzima inasimama. Hiyo nguo unapoikuja hauchezi nayo kwa sababu uishiki, ni mrefu sana, ina mpaka inashikwa na watu nyuma, inashikwa na watoto. Yaani watoto wanakufuata wakiwa wameshika hiyo nguo isivurute vumbi. Na hiyo activity hiyo nguo ikiisha, unaekelea jamaa juu, beba. Mwanaume mzima unaringaga ubebi nguo za wanawake, unamwekelea kwa shingo anabeba. Inaitwa neti ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguo sasa unaivaa hapo. Nguo ya ngapi? Hiyo nguo unapotoka tu pale, kanisa linasimama. Sasa hizo viti haipangwi hivi, inapangwa ina standard kwamba wasilete. Unaona mali ya dako inasongeshwa kando ndio usiharibu. Yaani unakuja mwanaume mzima, nimepiga suti, wewe hata nimetoa suti Italy ama Dubai, niko na suti ya 24,000, hakuna mtu ananiona, ninakaa hapa tu, ninakaa hivi. Lakini wewe ukiingia kwa sababu ya nguo namba ngapi? 3. Respect. Watoto hawakai kanisani, wanakungoja uone ukitoka kwa gari. Na imagine wanakujua tu wewe ni Jane. Sile Jane ya kawaida. Si hata unaimbishaga hapo unaanza Sabbath school. Lakini siku hiyo si wewe kwa sababu ya nguo namba ngapi? Ruka barabarani, uruke hiyo nguo. Umeisha maisha yako yote. Nguo namba 4. Ukishavalishwa tu nguo ya namba 3 ndio utavaa ya 4. Ukivaa nguo ya namba 4, ukipita barabarani Wamama wanaguzana, habari njema, wanasema habari. Ukiingia kwa gari, yani hakuna kusumbuana. Ukiingia kwa gari unasikia kaa hapa, kaa hapa, tafadhali kaa hapa, unasongewa, unaketi. Ukienda kwa bank unapanga laini kwa ATM, ama unaenda kupiga kura, unasikia mama njoo tafadhali, hakuna kupanga laini, kuja wapi? Uhudumiwe kwanza. Hata ukitaka kutema mate hautemi ovyo ovyo ati pa, unatema na side kusudi usiguzishe hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe kina mama. Nguo hiyo ni ya matajiri peke yake, na hiyo nguo inakufanya utembee vizuri. Mnaniona kina mama? Hiyo nguo inaitwa maternity dress. Ni nguo namba ngapi? Ukiruka nguo utoke, umevaa nguo ya kwanza, badala ya kuvaa miaka 12 umevaa miaka 8, unataka kuvaa ya maternity namba 4. Maisha yako yote yanaharibika. Tutakuombea, tukuwekelea mikono na miguu, nothing will happen. Mtu anakuja anaona, hii ndizi imeumwa nusu, anaenda tafuta ndizi fresh, utajikuta umechelewa. Kina dada, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema tutavaa nguo nne kuanzia leo? Hawataki. Efeso 5 mstari wa 16, mkiukomboa wakati kwa sababu zama hizi ni za uovu. Kwa nini tuukomboe wakati? Soma Elda.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu.
Tukiukomboa wakati, don't waste time. Wacha waste time ukizurura. Unapata ati nilikuwa napiga na si upige square siku nyingine. Unapiga round kila siku, si upige straight. Mkristo lazima uwe na timetable. Kama youth lazima uwe na taratibu. Kusaidia wazazi 8 am mpaka hii. In fact, ukiwaste kila siku 1 hour, nisikie sasa, mfanye hesabu. Ukiwaste kila siku, tuseme Mungu anatuambia tumepewa takriban miaka 80, si ndio? 80 years. Na waste 1 hour kila siku. Wacha nikupeleke vizuri kwanza. Kwa siku tuna masaa 20 na ngapi? 24 hours. 24 hours. 1 hour iko na how many minutes? Na one day iko na minutes ngapi? 1440, si ndio? Kitu kama hiyo. One day iko na sekunde ngapi? 86,400. So umepiga hesabu? If you waste 1 hour daily, kabro bila kidogo, yani nilikuwa na jivinjari kidogo, nifike town kidogo, nitembelee kidogo Agnes. Yeah, 1 hour kila siku you waste. At the end of 80 years, you will have wasted 3 years 9 months. Hiyo mtu angeenda university angegraduate ama hangegraduate elda? Ndio ikatoa nafasi nisome kabisa. Yaani ningepata nafasi nisome. Haki, ningekuwa mbali sana. Ni watoto mjikaze, utatuambia nini? So ni waste time. Ati ninajivinjari kidogo tu nipunge hewa, alafu nirudi. Yeah. Yaani niko haire kidogo, nipige pige nguzo mtaani kiasi, niende nisomele wazee. Hiyo hamjui kile. Mama, unajua kile nimesema? Achana na hiyo, ni ya wengine. Uki waste time yako utakuwa umewaste kitu kikubwa sana. So one day at 24 hours, 144 0 minutes, 86,000 seconds vile nimewaambia. Kwa hivyo lazima ujue time is limited. Kwa nini tukuwe na decision making? Kwa nini tukate uamuzi sasa hivi? Ni kwa sababu muda ni mfupi. Muda ni nini? Ni mfupi. Lazima ujue ya kwamba siku zako zinaenda zikiisha. Juzi tumekuwa tukiulizana, juzi tu niliona picha ingine, nilikuwa ninapiga mininga akiwa anaoa. Ameoa juzi tu, tulikuwa na mke wangu hapa Koriomat kwa harusi yake. Na by the way hata amenituma na salamu zake pamoja na mke wake Ruth. Mnazipokea? Nilikuwa nataka muamke hapo. Sasa nasema hivi, nilikuwa naangalia nikasema, ai, yani picha kumbe bado niko naye. Kuangalia, ai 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 ai, ni miaka kadhaa imepita. Nikasema yenyewe kweli siku zinapita. Jihadhari sana, maisha yanasonga. Kwa nini tuweze kukata uamuzi namba 3? The world has two forces. Dunia ina nguvu mbili. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, Biblia inasema nini?
Deuteronomy 30 verses 19, soma.
Nazishuhudiza mbingu na nchi
Na nchi,
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima wa mauti,
kwamba nimekuwekea leo uzima.
uzima na mauti.
Nimekuwekea leo uzima mbele yako uzima na nini? Hiyo ingine mtajisomea. Yaani katika maisha ya dunia hii tusiblame shetani peke yake. Mungu anatuambia tumewekewa mbele yetu uzima na mauti. Na hapo mwisho anakuambia uchague nini? Baraka na laana. Na mimi nakuambia kwamba uchague iliyo nzuri. Kwa hivyo Mungu hata anatupatia right choice. Chagueni uzima. Kuna watu saa hizi wamama watanikubalia na wazee ya kwamba kuna maamuzi mabaya ulifanya siku ile ulikuwa mdogo, na mpaka saa hizi una regret. Kama ungelipewa nafasi ungerekebisha. Kweli si kweli wazazi? Wacha niwaambie vijana, there are wrong decisions we made when we were like you, and we really regret that if we were given another chance, we will make the right choice. Sasa hivi ni wajukumu lenu muweze kufanya uamuzi mzuri, kwa sababu mbele yako Mungu ameweka vitu viwili, uzima na mauti, baraka na laana. Ukitaka kusikia maneno tunayokuambia hapa kanisani, unabarikiwa, bora uishi kulingana na hiyo. Ukienda kinyume, laana automatic. Usianze kusema oh ni shetani. Wewe ndio ulimwasi Mungu ukajiingiza kwa shetani mwenyewe. Shetani hakualiki. By the way, shetani hajui kila kitu. And that is why mimi wasiongee mambo ya shetani. Wengine anasema tufundishe alama za shetani ni gani na gani tuepuke. Nikufundishe ya nini? Ninang'ang'ana kukufundisha kwa baba yangu ama kwa adui yangu? Mimi nakufundisha kwa vitu vya baba yangu uvipende. Ukiona kitu yenye haifanani na baba yako, achana na, ujue ni ya shetani. Hakuna maalama kwa Mungu. Njoo kwa Mungu, ukikuta alama yoyote ujue si ya Mungu, ujue ni ya shetani. Oh, mtumishi umekuwa unafundisha wa vijana wajue alama za shetani, alama imekaa hivi ya nyota, ya cross, ya fingers, ya nini. Ni kufundisha kumjua Mungu na Yesu. Hiyo ingine utaikataa automatically. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 19. Biblia inasema nini? 5:19 Yohana wa kwanza. Tunajua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Endelea.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Ndiyo. Yaani tunajua ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na hii dunia iko katika chini ya himaya ya nguvu za giza. This world sio friendly. Ndiposa mimi katika kuongea na wanafunzi nasema hivi, wazazi tusomeshe watoto wetu waikuwe wa juu, watoto walio kithiri katika neema ya Mungu, watoto waliosoma katika kipaji cha Mungu, ili watakapofika pale, kwa sababu dunia hii iko chini ya mwovu shetani, waweze kubadilisha mipango. Sasa hivi ninapoongea, tuko katika subject zinazoitwa history katika mashule yetu, iko katika curriculum, na hiyo curriculum inasema ya kwamba mtu alitoka katika nyani. Mtoto Mkristo akienda andike hakutoka katika nyani, anawekewa amepata. Tunataka Wakristo waliosimama kwa misingi ya Mungu, wakakata uamuzi mzuri, wakasoma, wakifika pale, mtu alienda akaanzisha kitu inaitwa CBC. Ilipita ama haikupita? Si mnaifanya? Watu tulikuwa tunajua ABCD au anajua abukudu. Si ndio? Kwa nini ilibadilishwa? Mtu alisoma akaamua asimame. Na kama ingekuwa ni Mkristo na aseme from today we are scrapping history, kitu kinaitwa evolution tunaiscrap. At how many day, which day do we go to church? Hiyo ni CRE. Which day do we go to church? Saturday, Sunday, Friday, Monday. Hebu weka Saturday. Unawekewa? Unawekewa no. Hiyo ni kanisani unasema yes. Enda kwa exam unatakiwa uweke Jumapili. Tunataka watu wataenda wabadilishe curriculum ya masomo. Tunataka watu wataenda wasimame waseme tuna scrap kitu kinaitwa remedial ama classes za Saturday zozote, both on public and private school, it is illegal in Kenya, na wapitishe ikuwe sheria. Kama hawajasoma watafikaje kwa serikali? Kama hawajasimama Mbele za Mungu wataweza kusimamaje na hilo neno? Hawawezi. Tunataka watoto wetu waliokata uamuzi mzuri, wanapoenda mbele ya dunia waweze kutoa zile vitu shetani amepandikiza katika nchi yetu. Wale watu ambao wataweza kusimama na waseme iwe uchaguzi iwe nini. Si mnakumbuka yule jamaa wetu Chief Justice alienda, imagine uamuzi uliokuwa ukishikilia roho za Wakenya hivi, ati nani ameshinda, aenda akate uamuzi wa kesi, akasema ni Sabato. Dunia nzima wakamulika mtu mmoja ambaye amesema hakati kesi uamuzi siku ya Sabato. Kama angekuwa amesimamia Mungu na amesoma, angelisimama? La hasha. Tunataka vijana watakaosimama waweze kumpinga shetani on the face. Sio kama Uhuru alikuja akasupport akasema my dress my choice. Tunataka wale watakuja kusimama na aseme mwanamke yeyote atakayevaa longi Kenya, weka ndani. Kama wewe unavaa, uwe mama uwe msichana, utaenda jehanamu, sitakuweko. Hiyo siku sai sai. Na tunasema tunataka watu waliosoma na wako kwa vyeo kule juu serikalini watakao kuja kusema hii ni uamuzi na hakuna mtu atampinga na itaenda mbele. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu ambao watasoma wakati uamuzi hapa Kenya. Kama mimi si kumake, you can make it. Bwana Yesu asifiwe. Na tubadilishe nchi yetu, tujue kwamba dunia iko katika chini ya yule mwovu shetani, na lazima tuweze kusimama. Nataka tuende sasa katika mambo za mwisho mwisho. What is there to decide? Ni nini tunastahili kuweza kukata uamuzi juu yake? Kitu cha kwanza nitaongelea ni masuala ya imani, ya pili career choice, ya tatu lifestyle choices, hii inahusu mavazi na appetite, marafiki tena, alafu ya mwisho life issues, courtship and marriage. Siendi ndani, napita juu juu. Ukiokota kitu usiokotee mwenzako. Mzazi tafadhali usiokotee mtoto wako, anajiokotea. Hata wewe mzazi ni muhusika, okota yako. Nikimaliza mambo haya ni ngapi? Mambo sita ama tano, mambo haya matano. Nikimaliza tutasimama, tutaomba. Na ninaomba hivi, ninapoongelea na hii, nilisahau kuanzia. Ukisikia una shida yoyote inataka kukulazimu kwenda nje, inua mkono. Inua tu mkono kidogo, watu wasione sana, nitaiona. Mimi macho yangu yanazunguka nikiangalia. Nitaambia Mungu kimawazo ndani, nitaongea na baba yangu nimwambie hiyo short call, Mungu simamisha. Tumalize mahubiri. Tukisema ombi la mwisho kwa jina la Yesu, amen. Fungue iendelee mahali ilikuwa imefika, utakimbia kwa haja ndogo. Tuko pamoja? Pia tuta exercise imani hapo. Wewe utaniambia, utainua tu mkono, mimi naambia Mungu, utastukia imesimamishwa, utasahau, story inaisha. Ukisikia kama ni kichwa kinakuuma, tumbo linakusokota, unataka kwenda kustarehe nje kidogo, inua mkono, tutaambia Mungu ile wazo limeinuliwa mkono, nitamwambia shughulikia, baba yangu atashughulikia. Amina. La kwanza, matters of faith. Kwa nini tuongee juu ya masuala ya imani na kukata uamuzi? Nimesema ya kwamba vijana wana nguvu, na kwa sababu wana nguvu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo, in the beginning God. Nisiposomewa hii sijali, nitaharakisha tu pale pale. Hapo mwanzo Mungu. Kwa hivyo kila kitu unachotaka kuanza lazima kianze na Mungu. Masuala ya imani lazima ukate uamuzi. Kila kitu ianze na Mungu. Jambo la pili, mkumbuke Mungu. Remember now your creator in the days of your youth. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja, kabla hazijafika siku utakazosema sifurahii hii. Unataka kuinama hivi unasikia kamgongo. Siku ile tulikuwa vijana tungeenda. Mimi nilienda mikutano. Nakumbuka tulikuwa na semina moja hapa na Koi Boys. Tukafanya semina. Mkifikiria mimi nimetoka ng'ambo, sijatoka. Mimi nimezaliwa mahali panaitwa Madharo. Kama mnapajua, wazazi wangu wengine wamebaki hapo. Nikalelewa katika kanisa la Koilugate. By that time hakukuwa kumekuwa na district. So tulikuwa na makanisa kama Kapkeno, Kameja na mengine mengi. So nikalelewa, tukawa tunahudhuria vijana mpaka Cheboror kule chini, tukawa tunazunguka, tulifanya kazi ya Mungu. Sikuwa mtu hivi bure, nilianza kumtumikia Mungu kwa kukata uamuzi nikiwa bado kijana, nimkumbuke Muumba wangu. Hapo hapo utaanza kuwa mtu wa heshima. Unaweza kwenda ukizunguka vijiji na miji, Zunguka na kueneza neno la Mungu kwa sababu mna nguvu. Utaeneza nguvu shuleni. Kuna msichana mmoja nilimchukua akakaa kwangu. Nimemtrain kila kitu, ananiita baba, anaendelea kwangu. Ameingia juzi form 1. Shule imewaka moto. Watoto wakiuliza nani atatoa neno, wanasema tu Chepkoech. Mpaka principal akamuuliza, hii maneno yote ulitoa wapi? Akamwambia nililelewa na baba mmoja anaitwa Jonah. Hii maneno yote ni yake. Na mlelea imani yake, akifika anaweza kumtetea Mungu. Shida ni kwamba vijana wa enzi hizi badala ya kumtetea Mungu, unapata hata wakiwa kanisani wako kwa Facebook, wako busy sana Facebook, chatting, WhatsApp, YouChat, SMSs, wako pale wanaangalia ma videos badala ya kumtetea Mungu. Jambo la pili, uamuzi wa pili, career choice, masuala ya masomo. Nimelikazia hili jambo sana. Kitabu cha Mithali 4:13 inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende, maana hii ndio uhai wako. Hiyo ni Kiswahili. Ukitaka kusoma kwa version yako soma. Mimi nitaquote. Nikiquote vibaya mtasoma kwa Biblia zenu. Mkamate sana elimu. Hii ndio maisha yako. Baba yako na mama yako hawakushikilii maisha yako. Ni wewe na uamuzi wako na kile utasoma. Imagine Mungu akaandika masomo, masomo, kumaanisha kwamba Mungu anajali elimu sana. Na kama Mungu anajali, mruhusu aingie maisha yako, utapita na utafaulu katika maisha yako yote. Unaposoma katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 3 mpaka 4, andika, utaenda kusoma nyumbani. Nebukadreza mfalme wa Babeli alipoangusha nchi ya Israeli na akachukua watumwa, alienda akachagua watu wazuri wenye tabia nzuri, lakini Kiingereza inasema understanding science, yaani watu waliokuwa wamesoma. So hata dunia haitaki watu hivi hivi, wanataka watu ambao ni Wakristo wangwana na wanaosoma sana. Hatutaki watu ambao wanatuletea aibu. Hata serikali yetu saa hizi hivi inataka watu waliosoma, na ukisikikana tangu Chief Justice atoe ile uamuzi, watu siku hizi wana respect sana SDA kama hamjui. So unapokuwa umesoma sana na uko na dini nzuri, imani nzuri, unapata kazi automatic. Kweli wazee ama si kweli? Na unaposoma angalia sana usizaje kusumbuliwa. Kwetu, unajua huko kwetu, ninatoka huko Afrika huko, wasichana na boda boda, mpaka tulikuwa tunashangaa, kwani kitu ililetewa wanawake, si wamama, si wasichana, boda boda, wamama, wachana wasichana, wamama wa huko kwenu mnapenda boda boda? Msinijibu wazee. Wamama wa area hii yenu wanapenda boda boda. Msijibu kama bisi, kwani mnauoga? Wazee, wamama huko kwenu wanapenda boda boda kuliko wazee. Na wasichana wanapenda boda boda kuliko vijana. Kubebwa yani, eh? Wasichana huko kwetu najua kuna watu wale tunawaheshimu, kama mama mkwe na kadhalika, hata tunawaheshimu na tabia yetu ya Kikale. Mimi ni Kipsigis. Na unapoangalia katika ile maeneo yetu ni vigumu sana hata mama mkwe kulala, si nyumba under one roof, whether ni nyumba ina maroom nyingi, mama mkwe hawezi lala, atalala pale jikoni. Sasa shida hiyo ni Kipsigis, sijui kukwenu. Yaani tulikuwa na heshima kubwa sana. Lakini sasa boda ilipokuja unapata mama mkwe ameketi na kijana wake, yani kwa boda boda, aibu sana. Yani mama mkwe ndio huyu, nguo imefunguliwa imefika hapa, amekaa hivi, kijana hapa nyuma yake, wanaenda. Adabu imeisha, ujinga imekuja, lazima tukate uamuzi. Kuna obstacles mingi. Wasichana wetu wacheni kukimbilia wajamaa wa boda. Kaa ngumu upate endeshe gari. Huko Nairobi tunafanya na wamama, wasichana wanaendesha magari makubwa makubwa makubwa. Ijapo wengine wamepata kwa njia mbaya, wengine wamepata kwa njia halali. Tukubali hiyo. Watu wamesoma. Wakati Boeing 700, Boeing 700, Boeing 300 707 ilipo land kutoka France ikiwa imenunuliwa na Kenya Airways. Titus Naikuni na kamati yake walipoenda kupokea, wakaambiwa bring, na wazungu wameleta kutoka France, bring your most qualified pilot afanye air testing.
Ndege, na tukiwa tumepanda wote pamoja na wakubwa. Sio sisi tutaendesha, ni nyinyi, kwa sababu ndege sasa ni yenu. Na sisi wakurugenzi ambao tumeleta wenye ndege, na nyinyi wakurugenzi tuende kwa ndege tupige round moja tushuke. My friend, msichana shati nyeupe iko na kona hapa na vitu nyeusi nyeusi, akajitokeza anaenda kupanda ndege. Wazungu walisema, "What? An African lady? No!" Na wakakataa kupanda ndege wa Afrika peke yetu, wakurugenzi kina Titus na Ikulu wakazunguka juu wakarudi wakalandi. Wakashangaa msichana anaweza landisha ndege. To make the matter worse, ni msichana na ni Maasai. Unafikiri wa Maasai walisoma? Na sasa nyinyi, si basi kama hutaki kusoma ukimbie utuletee gold. Na kama hutaki kukimbia siku sasa utafanya nini? Jameni, lazima tuweze kuondokana na obstacles. Wewe unang'ang'ania tu boda na maandazi. Kitabu ni cha Warumi 12 aya yake ya pili. Msifuatisha namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia yenu kwa kufanya upya ndani ya mawazo yenu. Yaani tusivae kama dunia, tusikule kama dunia, tusiishi kama dunia. Lazima tukate uamuzi. Vile unavyovaa, vile unavyokula, inajulikana wewe ni Mkristo au la. Nika challenge mmoja aliponiambia, yaani wewe shida yako unaomba kila mahali. Siki nimepata chakula sinashukuru Mungu. Akaniambia hata hotelini. Nikamwambia Akaniambia ninakupeleka hoteli nikununulie chakula nione kama utaombea. Si nilipata lunch ya bure. Simama. Tetea Mungu. Vile unavyokula itukuze Mungu. Vile unavyovaa itukuze Mungu. What you wear is what you are. You are what you wear. You are also what you eat. Kuna watu hawezi toka hapo akafika Eldoret. Wanatoka hapo wanaona njugu karanga nipe. Wanafika hapo mahindi choma nipe. Yaani wewe ni ng'ombe. Yaani you are chewing the cud. Itore, are you a cow? No, kula kwa taratibu. Kitabu cha Ecclesiastes 10 verse 17. Elder nisomee hiyo 10 verse 17. Blessed are you, O land, whose king is of noble birth and whose princes eat at proper time. Yaani kumbe kuna wakati wa kukula pia. Ni vizuri sana kula kwa wakati unaokubalika. Soma 10 Mhubiri 10:17. Heri kwako wewe nchi. Soma Mhubiri 10:17.
Nasema, heri kwako nchi, mfalme wako ukiwa mtoto wa watu, mtu wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao,
Ndiyo. Akiwa mtu wa watu kwa nini? Kula kwa wakati unaofaa. Have a good eating habit.
bila.
Mungu anajali sana vile tunatunza miili yetu. Hata vile tunavaa, Mungu anajali. Na unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. 3:17, mtu akiharibu mwili, uvae nguo mbaya, baridi kuingia, shauri yako, Mungu atakuharibu. 3:17 Wakorintho wa kwanza. Vile unavyovaa, vijana wetu lazima tukate uamuzi katika sehemu hiyo. Vile tunavyokula, uvaaji siku hizi, hata unajua ninavaa longi nisirepiwe, utarepiwa vizuri sana. Vile tunavyovaa, angalia vizuri sana. Wazee msiangalie sana. Vile ati unavaa nguo kama hivi usirepiwe, ama sasa ndio utarepiwe vizuri. You are an advertising agent of the devil. Vile unavyovaa, angalia sana vile unavyovaa. Unavaa nguo fupi mpaka unapoinama, tunataka kutoroka wanaume. Wanaume tunataka kwenda mbinguni, kina dada vaeni vizuri. Halo, wasichana vaeni vizuri, kina mama vaeni vizuri, kina baba tunataka kwenda kanisa. Halo wanaume. Ama hatutaki kwenda mbinguni? Tunataka. Wanaume pia mvae vizuri kila mahali. Wanawake mnapovaa inadhihirisha kama ni wa shetani ama ni wa Mungu. Wanaume ati mnaenda kanisani. Hii ni picha tu ninapiga. Hata ukikaa mbaya nitakupiga picha, usiulize nitapiga saa ngapi. Ukikaa mbaya unaenda kuwa teaching aid kwa sababu ulikataa kushika maagizo ya Mungu ukashika ya shetani, naenda kuonyesha wengine kwamba hii ndio kuvaa mbaya hii. Wanaume tuweze kuvaa vizuri, tusianze kutembea na fashion. Tunavaa matambara na ni mpya. Ni wakati wa sisi kusema no na kuweza kutembea na Mungu.
Namba 4, nataka kumaliza namba 5 alafu tumalize. Swala la marafiki. Je, ni marafiki wa aina gani unaokuwa nao katika maisha yako? Jiulize, ni marafiki wa aina gani? Kuna marafiki wanaosaidia na kuna marafiki hawawezi kukusaidia kabisa. In fact, hata kuna marafiki wanakuingiza kwa shimo. Proverbs 18 verse 4. A man with many friends may be harmed. Yaani ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Lakini bali kuna rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Proverbs 18 verse 24. Kuna rafiki mzuri anayeshikana na wewe hata kuliko ndugu yako. Shikilia huyo, na bora ako na maadili mazuri. Show me your friends and I tell you your character. Kuna marafiki wanakuangamiza. Epukana nao, hata kama ni wa shuleni, epukana nao. Wakorintho wa kwanza 13:33, msidanganyike. Marafiki wabaya uharibu tabia nzuri. Evil company corrupt good habits. Kuna marafiki wanakuingiza hata mpaka kwa shimo. Marafiki wetu wako na uwezo wa kutubadilisha maisha yetu. Angalia mfano wa rafiki kama huyu. Yaani anataka kukutumia aweke kwa selfie yake. Kama utaingia kwa shimo, shauri yako. Lakini kuna marafiki ambao wanaambatana na mtu kuliko ndugu, anaweza kukusaidia katika maisha yako. Je, urafiki unayechagua ni wa aina gani? Ni rafiki anayekusaidia ama anayekupoteza? Wengine wakaniuliza, mtumishi wa Mungu, is it good to have a boyfriend? Huyo ni past paper ama ni set book? Shindwe kabisa. Si set book, soma kwanza, kila kitu ina wakati wake. Marafiki wengine wanaweza kujifanya wanakusaidia, lakini wakiona danger inakuja wanatoroka. Wanatoroka tu, wanakuacha pabaya. Unaona, unabaki peke yako, na labda danger haiko inakuja, ilikuwa inapita kivyake. Je, ni marafiki wa aina gani unaokuwa nayo? Nimalizie decision ya maisha ya uchumba. Ndio nikasema mtu ananiuliza ati is it good to have a boyfriend or a girlfriend? Ninakuuliza, huyo ni mwalimu wa mathematics ama ni mwalimu wa CRE? Ni wa biolojia ama wa kemia? Biblia inasema nini? Mhubiri 3:1. To everything there is a season and time. Kwa kila kitu katika dunia hii kuna wakati na majira. Ninapoongea season, ninaongea juu ya kama ni season for school, season for working, season for marriage. Ninapoongea there is time for everything. There is time kuamka, kukula, kuoga, kwenda shuleni, kwenda kazini, kwenda kanisani. Je, unaitumia kama vile ilivyo? Ama unataka season ya masomo ndio unataka season ya friendship? Utakuwa umepotea. Je, season yako kama ni season ya marriage ndio unaanza kutafuta shule kwa sababu ulicheza wakati wa shule, ukawekwa mimba, ukazalia nyumbani, ukakaa kaa, mama yako na baba yako wakakuonea huruma, wakakwambia rudi shuleni. Uko na miaka 35 ndio unaanza kusema niombeeni sasa. Ulikuwa wapi ile wakati watu walikuwa wanatafuta uchumba? Ndio unalia. Wakati watu walikuwa wanatafuta masomo, wewe ulikuwa unatafuta uchumba. Don't mix issues. There is time for everything. Ninaposema there is time for everything, ikimbie, ikimbie zinaa. Run, flee fornication. Ikimbie zinaa. Kila dhambi anayefanya mtu iko nje ya mwili wake. Ukiiba kitu kiko pale, wewe uko pale. Ukipiga mtu ni pale, lakini zinaa ni ndani ya mwili wako. Jichunge sana. Hii ni kansa, hii ni kansa ambayo imemaliza shule, imemaliza shule, imemaliza kanisani. Tunakuwa na kwaya, kanisa lililokuwa nalo zamani, tuko na kwaya, vijana wazuri wanaimba mpaka church choir, wanaimba church choir, lakini ukipata pale wako na come we stay, mpaka unashangaa what is the problem? Unajua mtumishi si mbaya. Si mbaya kivipi? Si ameamua atanioa kwa Biblia gani? Tulikubaliana tu, mlikubaliana. Wewe unaenda kuvua, unatoka kwenu kwa wazazi wako, unajifanya unaenda kumsalimia Cherono. Cherono uende kumsalimia, unaenda unakuta Kibet, unaanza kumvulia nguo kama nani? We, jehanamu hatutaenda na wewe. Mimi nishakukwambia hepa mapema. Nikapata wengine wanakaa kabisa ati wanaenda kuongea. Tunataka kutuane, tunataka tuongee. Mnaongea masaa 3, 4, 5, Hata baba yako na mama yako hawezi ongea for 5 hours. Nyinyi hamna neno la kuongea, mnaongea nini? Hata tunaongea saa 4, saa 5 ya usiku. When reality goes out, emotions come in. Reality inaondoka, mnamaliza discussion, mnaanza kuangaliana. Mbona umeniangalia hivyo? Naye mbona umeniangalia hivyo? Ya pili, unaanza kumtolea mtu kupe yenye haiko. Hata yeye anaanza kukutolea. Mikono itaanza kutembea. Mikono ikitembea, nguo out. Adam, leta suti yako tuvae. Mtasukia mumevaa nguo ya Adam na Hawa, damu mumefanya, mtakuwa mmechelewa. Ikimbie. Biblia inasema ikimbie.